Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku leo tumejaliwa kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania, ni kati ya timu ya Simba Sports Club dhidi ya Tabora United, mchezo ambao umechezwa kuanzia majira ya saa 12 na robo jioni katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Ni mchezo ambao Simba Sports Club wameibuka na ushindi wa mabao 2-0, lakini ni mchezo ambao ulikuwa na matukio kibao, matukio ambayo moja kwa moja ninaweza nikasema kwamba yameweza kuyagharimu matokeo ya mchezo wenyewe. Tunafahamu kwamba Simba Sports Club kwa sasa ina hali ngumu sana katika kuyasaka matokeo na nafasi waliopo na nafasi wanayohitaji kuwepo, lakini pia na upande wa timu ya Mtibwa Sugar wako katika nafasi ambayo ni hatari zaidi ya kwenda kushuka daraja. Yaani sasa kama wako katika nafasi ya kwenda kushuka daraja, aisee, ukiwaonea unakuwa umewakandamiza kwa kiwango kikubwa sana. Naweza nikasema kile kilichotokea leo kwa namna moja au nyingine ni kusikitisha sana. Timu ya Mtibwa Sugar kwa leo kulikuwa kuna nafasi kubwa wao kuweza kuondoka na pointi moja, lakini wameondoka patupu baada ya Simba kupata bao la pili. Kwa nini nasema Mtibwa Sugar wangeondoka na pointi moja? Ukitazama ilikuwa ni dakika ya 76. Timu ya Simba Sports Club wamefungwa bao ambalo mpira uligonga nguzo ya juu ukaingia ndani alafu ukatoka, lakini mwamuzi wa kati na mwamuzi wa pembeni wote wakalipotezea na kuona sio goli. Na ukitazama ilikuwa dakika 76. Kama ingekuwa lile limekubaliwa kuwa goli, basi mpira ungekwenda katikati na Simba kuanzisha mashambulizi kwenda kupata bao ingekuwa ni ngumu. Lakini lile tukio la bao lililoingia, wachezaji wote wakataka kushangilia na wakataka kumwadaa mwamuzi kwamba lile ni goli, ikapelekea Simba kufanya counter attack ya haraka zaidi, kwa sababu wachezaji wote action zao, wachezaji wa Mtibwa Sugar action zao zote walielekeza kwa mwamuzi na kusema lile ni goli, lile ni goli. Simba wakaenda wakapata bao. So hata katika kuzuia lile shambulizi ilikuwa ni ngumu upande wa Mtibwa Sugar, na ndio maana Simba wakapata bao la pili. Lakini hapo ingekuwa ni 1-1, na nadhani timu ya Mtibwa Sugar wangejilinda zaidi na kuondoka na pointi moja katika mchezo huo. Ukitazama lile ni goli ambao ni goli moja kwa moja, haihitaji utumie teknolojia kuweza kugundua ni goli, lakini hapa tunaweza kusema ni makosa ya linesman, kwa sababu linesman alikuwa eneo sahihi, lakini mwamuzi anaweza akajitetea kwamba labda eneo aliyokuwa asingeweza kuona ile reaction kwa haraka. Lakini hata ukitazama video za marejeo zote zinaonyesha moja kwa moja linesman alipaswa atatue swala hilo, na ile ilikuwa ni bao la wazi kabisa, lakini mwamuzi akapeta. Tukitazama baadhi ya watu ambao wamelizungumzia bao hilo, Azam Sports wenyewe wameposti video hiyo na kuandika issue ilivyokuwa, kwamba issue ilikuwa kama ilivyo na watu jinsi wanavyotazama. Na katika post hiyo comment ni nyingi, kisha nitaangalia wachambuzi wengine ambao wamelielezea swala hilo kwa haraka haraka. Nikitazama comment, huyu anaitwa Baweni SM anasema hivi, soka it's for ladies to officiate. Anaitwa Zalina Utamu anasema hivi, mnamlaumu refa bure tu, hata VAR wala goal line technology, kwamba nadhani hata alimaanisha kwamba hana VAR wala goal line technology, kwamba hajaona kwenye replay kama sisi jamani. Lakini pia anaitwa Sabamu Miria anasema hivi, aliyemrejesha Amina Kyando ni nani? Anaitwa Fantastic Fadhila anasema hivi, yani Simba ni kama Prima, kama ni Prima Dons tu. Okay, comment ni nyingi. Huyu anaitwa Kanjunju Jogoo anasema hivi kwamba wameamua bora wawekee marefa wa Ramadhan Cup ili washinde, wasisingiziwe marefa. Anaitwa Magre Shazi anasema hivi, refa aangaliwe kwa jicho la tatu, binafsi kaniuzi sana hapo, tunarudi hakuna cha haki, sawa ni ujinga tu. Lakini pia tukitazama Hans Raphael ambaye ni mchambuzi anasema hivi, oh my goodness, Tabora wamenyongwa wazi, hili ni goli halali wala hakuna haja ya goal line technology. Lakini pia Bin Kazmal anaitwa Bin Kazmal Jemedari Saidi anasema hivi, Tabora United wamedhulumiwa bao la halali. Waamuzi msaidizi namba 1 alipaswa kuona mpira wote umevuka mstari. Mwamuzi wakati hana shida, position yake isingekuwa rahisi kuona, alimtegemea msaidizi ambaye hakufanya kazi yake vyema. Lakini pia na chini kaweka caption nyingine ndefu kidogo, anasema hivi, haram Chamanzi, kwamba ni haram Chamanzi. Kwenye teknolojia bao la pili la Simba ni haram.
Kama tungekuwa na teknolojia inayotumika kwamba anasema hivi kwenye teknolojia bao la pili la Simba ni haramu. Yes, unaweza kusema hivyo. Kama tungekuwa na teknolojia inayotumika na wenzetu, basi bao la Simba Sports Club lisingekuwa halali, lingehesabiwa kama bao haramu, na bao halali lilipaswa kuwa lile ambalo kiungo wa Tabora United amedhulumiwa na mwamuzi msaidizi namba 1. Pengine muda huu tungekuwa tunazungumzia sare ya bao 1-1 kwenye mchezo wa leo. Kama nilivyosema mwanzo, mpira ule wote umevuka mstari baada ya kumpita kirahisi kipa wa Simba Sports Club Ayub na kugonga mtambaa panya, kisha ukadunda wote ndani ya mstari, lakini mwamuzi msaidizi hakuona. Masikitiko sana kwa Tabora United ambao wanapigania roho yao kwenye ligi kuu. Alama moja ya leo ingewabeba sana. Bin Kazmali Mtipa, the voice of voiceless. Nadhani ni kitu kinachoeleweka kabisa hapa, na ukitazama na picha na video za marejeo zinaonyesha dhahiri shairi timu ya Tabora wamenyimwa bao la wazi, so enda wangeondoka na pointi moja, lakini mambo ndivyo yalivyo. Unaizungumziaje issue hiyo? Shika kwenye upande wa comment section. Asante.